Alipoteza haki ya kukuwa mtoto wa Isaka alipomuoa Yudith,
When he married Judith, and he married Basemath, another lady, they were two.
akaoa mke mwingine Basemath. Walikuwa ni wawili.
Esau had two.
Esau alikuwa na wake wawili, alikuwa na wavulana 12.
He had 12 sons. They are not mentioned anywhere.
Hawajaandikishwa ama hawajatajwa popote.
We are told the other name for Esau is Edom.
Tumeambiwa jina lingine Esau ni Edomu,
And Esau is the grandfather of Amorites.
na Esau ni babu wa Amori,
But he gave birth to 12 sons.
lakini alizaa watoto wa kiume 12.
Jacob also gave birth to 12 sons.
Yakobo pia alizaa watoto 12.
Isaac had 24 sons, grandchildren.
Isaka alikuwa na wajukuu 24,
Then one from one daughter who was from of his son Jacob,
na msichana binti mmoja kutoka kwa mtoto wake Yakobo
called Dinah.
ambaye alikuwa anaitwa Dina.
But the Bible does not mention anything about Esau's children.
Lakini Biblia haitaji chochote kuhusu watoto wake Esau.
There are some of us here who have lost completely our rights.
Kuna watu katikati yetu hapa wamepoteza kabisa haki zao kiujinga tu.
Foolishly. Such a people, I cannot pray for you to redeem your right. It is up to you to go back and reclaim it yourself.
Watu kama hao, hata nikikuombea upate hiyo baraka na haki yako, haiwezekani. Ni wewe urudi chini kwa magoti uombe ili irudi,
But even if you pray and you get it,
na hata uombe na upate,
the answer will be the same.
jibu litakuwa ni sawa tu.
Utamtumikia ndugu yako. Esau aliuliza, Baba, nimekuletea kila kitu uliomba. Nimepata, umepeana baraka yangu, haki yangu kwa ndugu yangu Yakobo. Baba, nakuomba, hakuna chochote unaweza kuniwachia. Baba akamwambia, my son, it's too late. Nimeshapeana. Amen.
Amen.
Mnanisikiza kweli? So kama umeshapeana baraka yako kimakusudi kwa ujinga wako, kukomboa huwezi kukomboa mikono mitupu. Esau alipeana baraka yake kwa Yakobo. Hakuna mahali Esau alikomboa achukue nafasi ya Yakobo in exchange. Hakuna. Yakobo akabaki na yake na akachukua ya Esau. Esau akabaki hana lake kwa boma hilo, akawa hoehai. Wengine wenu kwa maboma yenu, hata nyinyi sio watoto wa baba wa mama, kwa sababu haki yenu mliuza. Lazima ukomboe kwa njia nyingine. Amen. Bwana asifiwe. Na inatokana kwa sababu moyo wako ukiwa huko sawa na roho yako, na ikiwa haiko sawa na nafsi yako na nguvu zako, bila shaka utafanya makosa. Na ukifanya makosa, hata kubarikiwa mbele ya madhabahu ni ngumu. Adam alifanya kosa. Ndugu Kain, mtoto wa Adam mkubwa, alifanya kosa hilo. Alileta kwa madhabahu kila kitu kilihitajika, lakini akakosa baraka. Esau alileta lakini amechelewa, akakosa baraka. My friend, lazima ulete na moyo wako safi na usichelewe. Ulete wakati unaofaa, ndio utapata baraka zako. Na usikubali kuuza haki yako kwa sababu ya njaa. Afadhali ulale njaa badala ya kuuza haki yako. Na ukishauza haki yako ina number one. Kuwa mzaliwa wa kwanza ni haki ya Mungu alikupa. Si baba yako aliamua wewe utakuwa number 2 au number 3. Hiyo ni haki yako ilipangiwa kabla hujakuja. Uwe last born ni haki yako. Uwe first born ni haki yako. My friend, mnasikiza kweli?
Ndio.
Hiyo ni haki ya Mungu kwako. Sasa ukiuza haki ya Mungu kwako, na hapo ndio Mungu anaanzia kukubariki. Wazazi wanaongezea tu, na umeshauza haki ya Mungu aliyekupa. Na ndio Mungu anasema kila kitu number 1 ni chake. Ndio akaambia Adam na Eve, kwa matunda yote ya miti yote ya